Ya, ebana, inakuwa vipi Mwanaswahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna hizi habari kuhusu wanajeshi kutoka nchini Uganda ambao wameshavuka mpaka na kuingia nchini Tanzania. Lengo lao kuu ni kusaidia serikali ya Mama Samia Suluhu kupambana na vijana ambao wanapeana vitisho vya kuhusika ama kuingia kwenye maandamano. Sasa ni chapisho ambalo limefanywa na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Kakwenza Rukirabashaija ambaye anatoka nchini Uganda. Huyu jamaa anaaminika ni raia wa nchi ya Uganda. Sasa amefanya chapisho kwenye mitandao ya kijamii ya X na kutoa kile ambacho tunachokiita uvumi kuhusiana na wanajeshi kutoka nchini Uganda kuingia Tanzania kusaidia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kustopisha vijana kuhusika kwenye maandamano. Sasa hii ni posti ambayo imechukuliwa na Mange Kimambi, na Mange Kimambi wakati huu amesema kuwa yeye anatoa tahadhari kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Sasa ameandika posti hapa akasema hivi: wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania, tafadhali someni hii na muichukulie kwa uzito wake, hata kama hatuna uhakika wala ushahidi, better safe than sorry. Hii taarifa imetolewa na huyu jamaa ambaye ni Mganda huko Twitter, na huyo sio mtu mjinga mjinga, ni mtu anajielewa, so hawezi kuandika hivi for nothing. Jamaa anadai kuwa jana usiku wanajeshi kutoka nchini Uganda wameingia Tanzania kwa maboti ili kumsaidia Samia Suluhu Hassan kuzuia maandamano tarehe 29 Oktoba, sababu ameona kuwa jeshi la Tanzania haliko naye na linapanga kumuondoa iwapo wananchi wataandamana, na pia kaona kuwa jeshi la polisi pia linasuasua kumlinda. Jeshi la Tanzania mkeni, Mkunda anaingiza jeshi kutoka Uganda ili amsaidie Samia kubaki madarakani. Narudia, sijui ukweli wa taarifa hii, ila ni bora kuchukulia serious kuliko kuidharau. Jeshi tunaomba muwe standby tarehe 29, mkiona kitu chochote cha ajabu kwenye maandamano hapo hapo chukueni nchi. Mkiona polisi yoyote kaachia risasi ya moto kwa wananchi, jueni hiyo ni mwanajeshi wa Uganda, au mkiona watu wamevaa nguo za jeshi hao wametoka Uganda kwa Museveni. Samia anajaribu kufanya Tanzania kilichofanyika Syria Assad alipoleta jeshi la Russia kumsaidia kuua maandamano ya wananchi. Samia kaamua kuleta jeshi la Uganda. Wanajeshi wetu nchini inavamiwa na jeshi la Uganda ili Samia na watoto wake waweze kuendelea kuchota rasilimali za nchi wakauze Uarabuni. Wanajeshi tafadhali msimsikilize Mkunda. Mkunda yupo upande wa hao majangili sababu na yeye anakula nao. Watanzania, hakikisheni hii posti mnawatumia wanajeshi wote mnaowajua. JWTZ tarehe 29 ndiyo siku ya kuishi hapo chenu cha kuilinda Tanzania. Hao wanajeshi wa Uganda wamemisi kichapo tulichowapa kipindi cha Idi Amin. Sasa ni taarifa ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji. Sasa kuna jamaa fulani ambaye ni raia wa Uganda anasema kuwa kuna wanajeshi kutoka nchini Uganda ambao tayari wameshavuka mpaka na kuingia nchini Tanzania, na lengo lao kuu ni kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kunyamazisha vijana ambao wanatishia kuandamana tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa jamaa huyu anasema kuwa hao wanajeshi wameingia nchini Tanzania kwa kutumia boti maeneo ya Ziwa Victoria. Sasa amesema kuwa wako chini ya Lieutenant Colonel Nsaju ambaye ni raia wa Uganda. Sasa anasema wanamsaidia Rais Samia Suluhu Hassan kuwavuruga vijana ambao wanatishia kushiriki kwenye maandamano tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa anasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan hawaamini wanajeshi wake, na ndio kwa maana ameitisha usaidizi kutoka kwa rais wa Uganda ambaye anajulikana kama Yoweri Museveni. Na jamaa huyu anasema kuwa jinsi Rais William Ruto alivyosaidiwa kushinda uchaguzi nchini Kenya. Kwa hiyo anawaambia Watanzania wawe makini zaidi. Sasa ni kila ambacho Mange Kimambi anasema kuwa sio sawa.
Na anawaambia wanajeshi wa Tanzania wawe makini zaidi. Sasa kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye hii post ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Pastor Kabigumila anasema muda sasa rasmi wa JWTZ kuichukua nchi. Alafu Tuaha Mwaipaya anasema Tanzania ni ya Watanzania, Waganda kwenye hili mtuachie nchi yetu, hatuna utani. Alafu mwingine anajulikana kama Queen J JPM anasema imani ya Watanzania imebaki kwa Mungu na kwa jeshi, sasa tunajitoa mhanga, wenetu msituangushe mapema sana. Tarehe 29 Mama Dula anatakiwa aanguke. Alafu mwingine anajulikana kama Rose Mayemba anasema this is getting serious, Lord pace the way. Alafu MS Jiana anasema kadri muda unavyozidi kwenda anazidi kuchanganyikiwa, sijui nani anamshauri ujinga wa kiwango cha hii hivi huyu. Alafu akaweka bendera ya Tanzania na mtu ambaye amekunja sura. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Laurent 9623 anasema Mungu aliongea na mimi akaniambia waambie wananchi huo sio muda sahihi kuandamana, watakufa wengi mno, maana wale wanajeshi niliowaona nikiwa ndotoni, pindi Mungu ananionyesha kitu, wale wanajeshi walikuwa hawana huruma, walikuwa wanapiga raia anayesogea pale kwenye maandamano. Lakini Mungu niliwaambia watu wanahitaji mabadiliko, akasema ndio nitambua wanataka mabadiliko lakini watakufa. Hapo ndio nimeelewa kama ni wanajeshi kutoka Uganda, wanajeshi wa ndani, fanyeni kila mbinu kuzuia hizo damu tarehe 29, msitukane na hili. Na alisema hapa sitaki nije nikajibu kwa hili, hata mimi pia nahitaji mabadiliko, lakini wale wanajeshi waliniogopesha sana, na walivyomaliza kuzuia maandamano niliwaona wanajeshi hao ambao siwatambui wakichekelea na wakila wakinywa na kila kitu walichokitaka walikipata kutoka kwa dikteta. Akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye analia. Huyu anajulikana kama Madini.official anasema seriously, hata bro angu jana alikuwa anasema kuhusu hizi taarifa za kuingizwa kwa makundi ya jeshi kutoka nje. Idris Jua anasema ukifuatilia hapa karibuni mama kabadilisha maongezi yake, yamebadilika, mimi ndio amiri jeshi mkuu. Anairudia, kumbe kaomba jeshi la akiba nchini Uganda. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi baada ya kutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram akisema kuwa kuna wanajeshi ama kuna jamaa ambaye amechapisha kwenye mtandao wa X akisema kuwa kuna wanajeshi ambao wametoka nchini Uganda. Hawa ni raia wa Uganda ambao wameingia nchini Tanzania kwa kutumia ziwa Victoria na wametumia boti. Sasa lengo lao kuu ni kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kuwanyamazisha vijana ambao wanatishia kuhusika kwenye maandamano, na nasema kuwa wanajeshi hawa wanaongozwa na Lieutenant Colonel Nsaju ambaye ni raia wa Uganda. Sasa anasema Mama Samia Suluhu Hassan ana imani kwa wanajeshi wa Tanzania na ndio kwa maana ameamua kutafuta usaidizi kutoka nchi jirani ya Uganda. Hii ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Pia pale around Kia pale ndio kwenye Tanzanite, around pale kuna Tanzanite. So yani tunaenda kupoteza rasilimali zote za nchi tusipoondoa watu. Gen Z, watoto wenu hawatokuta kitu. Kingine ambacho nataka kukiongelea ni nyinyi ambao mnanitafuta all the time, mnaniambia sijui zile kazi dada Mange kweli zilikuwa feki, ile website haifanyi kazi, kila tukiingia website ina error. Guys, hivi ni kwamba hamjui mchezo mnaochezewa. Nishawaambieni hakuna kazi hapo, anawaweka tu busy. Hiyo website ataifungua tarehe 28 usiku, itafunguliwa, itakuwa sawa. Anachotaka ni tarehe 29 wote Gen Z muwe ndani mna apply hizi kazi, ndio anachokitaka. Kwa hiyo tarehe 29 itafanya kazi ili msiandamane, mkae ndani mna apply, kwa sababu tarehe 29 ndio kawaambieni ndio siku ya mwisho ya kuapply. Kwa hiyo ndio akili waliotumia kwamba haya majinga ni maskini, hayana kitu. Tukiambia tarehe 29 ndio deadline, siku ya mwisho ku apply, na tukafungua siku hiyo, yote hataenda kuandamana, yatakaa ndani yana apply. Guys, kama hizi kazi zipo, Tutazikuta baada ya maandamano. Mimi dada yenu nitamwambia yoyote ambaye atakuwa ndo ameshika nchi baada ya, nitamwambia tunaomba hizi kazi kama zipo zitangazwe upya. Kwa hiyo tarehe 29 usikae ndani una